So ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna ni story fulani ya a certain teacher anaitwa Mwalimu JJ. Alikuwa mwalimu wa physics na math, mnoma sana. So huyo teacher alikama akazeeka, unapata. So hii time ya kuzeeka akaretire na akapewa pension fulani hivi 3.5M, na akapewa monthly hizo pesa zinaingiaga monthly 33K, so zilikuwa zinaingia monthly, unapata. So the wife kugundua amepewa hizo do zote, akaamua kucraft vile ataclaim huyu msee ako na mental illness ndo aweze kuaccess accounts zake nini nini, akaclaim anataka kumtake care, unapata. So huyu wife akafanya juu chini, huyu msee sijui akachizi ama sijui kulienda aje, unaona. But vile tunabonga huyu msee ni chokora pale hivo Nairobi CBD, unaona. So alikuja akakuwa tu down kabisa hadi wife akatransfer funds from account zake akapeleka kwa account yake. Wife akachukua hizo pesa nini nini na akafukuza huyo boys, huyo mzee. So mzee ndiye akaenda kwa streets. So msamaria mwema alimpata hapo hivyo kwa streets, ndo akapeana hii story na kesi, amefungua kesi iko kotini inaendelea man. Na ukimcheki mzee ni mzee like mtu mwenye aliretire. We imagine sasa mtu mwenye aliretire, na si ati ni kitu amefanyiwa juzi, amekuwa kwa streets since 2013, unaona. So kwa streets ako na 22, 12 years, 12 years in the streets, mtu yangu. Je, huu ni ungwana?